Juhudi za kufufua kilimo cha pareto kaunti ya Kericho zimeanza kuzaa matunda. Zaidi ya wakulima 3,500 wakirejelea kilimo hicho katika maeneo bunge mawili. Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Kilimo kaunti hiyo, wakulima wa pareto walipata mauzo ya shilingi milioni 28 mwaka uliopita. Serikali ya kaunti ikiendeleza juhudi za kuimarisha kilimo hicho kupitia utoaji wa miche bora. Ken Gachuhi anaarifu.
Kaunti ya Kericho ni mojawapo wa maeneo ambayo yaliimarika kiuchumi miaka ya hapo awali kupitia kilimo cha pareto. Kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita kilimo hicho kimedidimia hadi hivi majuzi serikali ya kaunti ya Kericho ilipoanza kampeni ya kufufua sekta hii, wakulima 3,500 wakipanda zao hili katika ekari 150,000 mwisho wa mwaka uliopita.
Kentegra was able to purchase from the farmers 93,000 kilograms of dried flowers, and that one translates to an approximate of around 28 million when we work with a modest price of the current market price of around 310 shillings per kilogram.
Baadhi ya maeneo bunge ambapo wakulima wamechangamkia kilimo hiki ni pamoja na Kipkelion Mashariki na Kipkelion Magharibi, wakulima wakieleza tofauti ya kilimo hicho sasa na hapo awali.
Kilimo ya pareto tunapata pesa mzuri sana, si kama pale kitambo ambapo hii kilimo haikuwa na hela. Kwa sasa tunalipwa shilingi 300 kwa kilo, na hii pesa tena haikai, tunalipwa siku 3 baada ya kupima kwa kampuni.
Shamba ni ya mzazi but nilipewa tu kidogo hii ekari moja, alafu niweze kujisaidia nayo, na imenisaidia sana, nimeweza kununua mbuzi, ng'ombe, hata kuku.
Kando na matumizi ya miche bora, uwepo wa maafisa wa kilimo wa nyanjani ambao wanaelimisha wakulima ili kuboresha mazao yao umekuwa na umuhimu mkubwa.
We have set aside 12 million towards the purchase of and the distribution of certified pyrethrum seeds, and we are anticipating that by the end of September we will have increased the produce of pyrethrum.
Jinsi tunaita primary establishment kutoka kwa nursery tunaenda husbandry ya shamba, alafu wakati huu sasa tumechukua kwa muhimu sana post harvest management.
Ndoto ya kaunti hii ni kuongeza ekari za mazao ya pareto hadi 500,000 ambazo zitawafaidi na kuwanusuru wakulima kutoka kwenye ufukara.
Mimi nimefurahia kwa sababu watoto wangu wameenda shule, mi nasomesha watoto, hata kila kitu mi napata kwa hii pareto.
Atupatie mbegu, watu wengine hawajapata. Mi naona akipata hiyo mazao, mi naona itaendelea mbele.
Wametusaidia kama sasa kutuletea mbegu, tunaweka hizi matuta. Alafu kitu ingine ningetaka watusaidie nayo ni mambo sasa na kama mbolea hivi.
Ken Gachuhi, KTN News.
Mamlaka ya ujenzi nchini NCA hii leo imewafuta kazi wafanyakazi wake 6.